Ambapo tunaanza patanisho na ningependa kumpigia huyu ndugu ambaye anasema kwamba amekosana na mke wake. Kwa hivyo naomba bwana anaitwa nani? Bwana Michael. Naomba bwana Michael uweze kushika simu yetu ili tuweze kusikia mambo iko vipi pale.
Please enter your complete PIN number.
Kwa hivyo bwana Michael, najua kwamba unasema umetoka huko South B. Kwa hivyo naomba ushike simu yetu ili tusikie kesi yako na tuone vile tunaangazia kesi yako hapa.
Hello.
Yes, bwana Michael, habari gani?
Nzuri sana Mr. Gidi.
Unasema ati nini ilitokea?
So on Monday tarehe 19 nilitoka kazi saa 2 usiku. Nikaingia kwa nyumba nikapata my wife amelala. Amepika na amelala.
Okay, nataka ufupishe hii story ndugu yangu, si lazima ueleze kila kitu, tuambie tu what happened.
Sasa yenye ilitokea, kuna mwanadada alikuja kwa plot pe tunaishi, akapiga akagonga gonga gate, akafunguliwa. Alipofunguliwa akaingia, akakuja akagonga kwa mlango yangu. Kugonga kwa mlango yangu, mimi mwenyewe ndio nilienda nikafungua mlango. Wakati nilifungua mlango, akaniambia pole, nimepotea mlango. Akaenda kwa mlango ya jirani. Sasa ile wakati nilikuwa najaribu kuongea naye, my wife akaniuliza ni nani, nikamwambia njoo usikie, labda unaweza mjua. Sasa wakati aliamka, na mimi naye nikarudi kwa nyumba kulala. Sasa sijui aliongeaje hapo nje, akaenda. Sasa wakati alikuja kwa nyumba, mimi nilikuwa nimelala, aliniamsha na makofi kama ananipiga makofi. Sasa nikashindwa vipi unanipiga kofi? Haya, bado nazubaa tena akanipiga ingine. Sasa nikashindwa, nikamuuliza kwani shida iko wapi? So ananipiga akiniambia nitoke nje nifuate mwanamke wangu. Sasa ndio mimi nilikuwa namuuliza, si ungekuwa vizuri uite huyo msichana akwambia alikuwa anatafuta nani. Sasa kuanzia hapo hatuongeleshani kwa nyumba, atoka tu kazi amefura, hata yeye analala kwa kiti, mimi nalala kwa kitanda. Chakula anapika tu, anakuwekea hapo kwa meza, yeye anaenda analala. So ndio nilikuwa naomba na kama unaweza nisaidia umuulize shida iko wapi.
Huyu ni mke wako?
Yaani mke wangu.
Umekaa naye kwa muda gani?
Tumekaa naye kwa muda wa mwaka mmoja.
Mwaka moja.
Yeah.
Okay, kwa hivyo unasema eti aliongea na huyo mwanadada ambaye aligonga kwenyu.
Yeah, aliongea naye baada akamwambia pia kuna mwenye alikuwa anatafuta alikuwa anaishi hapa.
Mbona historia yako hainiingia hata kidogo? Ama ni story ambayo umetunga?
Ah, sio story umetunga, hata ukimpigia mwenyewe atakwambia hivyo.
Kwa sababu hainiingia hata kidogo. Mtu anaweza gongaje kwako alafu eti mke wako adai kwamba huyo ni mpenzi wako?
Yaani hiyo mwanadada alikuja akagonga mlango yangu. Akasema alikuwa ana pole.
Nashuku ni kama sielewi historia yako hata kidogo ndugu yangu, kwa sababu haingiani hata kidogo.
Yaani ni kama kwa mfano wewe umeenda mahali labda mtu anaishi mahali fulani, si ndio?
Kila ambacho najiuliza, itakuwaje kwamba mke wako anakuja anadai eti huyo ni mpenzi wako na ni mtu ambaye amepotea njia? Hapo ndio sielewi hata kidogo.
Sasa hapo ndio hata mimi nilikuwa namuuliza mbona unakuja na kifua tena na umekuwa nje na huyo mtu mwenyewe unaanza tena kuniingilia mimi. Unaona?
Ndugu yangu,
So mimi
sikupati hata kidogo. Haya, hebu shikilia hapo kidogo, sawa?
Sawa.
Haya. Sielewi hiyo jamaa, lakini wacha tu nipige hiyo namba. Nisikie anasema ati anaitwa nani huyu mwanadada? Anaitwa Musimbi. Wacha nimpigie baada ya muda usio mrefu tusikie hii mambo yao inaendelea vipi. Basi karibu tena, ni saa 2:43, saa 2:43 ambapo tunaendelea na patanisho. Na sasa hivi ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye ndugu anadai eti wamekosana pale nyumbani eti kwa sababu kuna mwanadada alikuja akagonga na eti alikuwa amepotea, jamaa akafungua akaongea na yeye, kisha mke wake akaja akaongea na mwanadada na eti akaenda akamzaba kofi eti wamekosana. Kwa hivyo wacha tusikie nini niendelea hapa kwa hii patanisho ambayo nimeletewa leo ili tuone vile tunashughulikia kesi. In the meantime, pia ningependa kukumbusha msikilizaji kwamba baada tu ya Habari za saa 3 ama baada ya mazungumzo ya patanisho, tutakuwa nafanya draw ya kuweza kujishindia shilingi 100,000, 100,000 Kenya shillings katika mpango wa Paybill. Tayari tumepeana moja mwendo wa saa 2, tunapeana another 100,000 Kenya shillings. Na kushiriki katika huu mpango ni rahisi sana. Unanunua tikiti yako ya shilingi 100 kupitia paybill number ya 4044043. Tarudia tena 4044043, yani 404 mara mbili alafu tatu mwisho. Account unaandika neno pesa, amount unaweka shilingi 100 pale ili uweze kuingia kwa draw. Kwa hivyo wote ambao wangependa kushiriki ili uweze kujishindia 100,000 Kenya shillings, hakikisha umenunua tikiti yako mapema, ujaribu bahati yako, kwa sababu unajua ni kompyuta inafanya ile draw, na jina lako ama namba yako ikichaguliwa, basi mimi nitakuwa nakupigia simu uweze kupokea 100,000 Kenya shillings. Jaribu bahati yako asubuhi ya leo, weka shilingi 100 kwa paybill number ya 4044043. Hapo kwa account unaandika neno pesa, account unaandika neno pesa pale. Basi wacha nimtafute huyu mwanadada ambaye
Please enter your complete PIN number.
anaitwa Msimbi, kulingana na vile nimepewa namba hapa ama jina pale, Msimbi.
Mungu najua haujanisahau, mimi najua
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
huwezi kuniacha. Najua Baba una mpango mwema, mpango mwema juu ya maisha yangu. Mungu najua haujanisahau, mimi najua huwezi kuniacha. Najua Baba una mpango mwema, mpango mwema juu ya maisha yangu.
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the number you wish to call.
Okay, huyu mwanadada tunajaribu kumtafuta, hiyo ni mara ya kwanza, na naomba ikiwa unatusikiza tafadhali, shika simu yetu tuweze kusikia kesi yako, kwa sababu
Please enter your complete PIN number.
ni kesi ambayo hatujai sikia kesi kama hii hapa Patanisho, ambapo ati mwanadada amepotea kugonga, kisha mama ama bibi anasema eti ni mpango wa kando wa huyo jamaa. Kwa hivyo naomba Msimbi tafadhali shika simu yetu tuongee kidogo ili tuweze kusikia hii mambo inaendelea vipi hapa. Amwende ikawa labda ni shida ya network, kwa sababu nasikia ni kama
The person you have called is not reachable.
huyu nafikiri amezima simu ama
We will notify you when the mobile subscriber is back.
ni mambo ya network. Okay, aha, wacha nitafute Michael. Michael, nimepiga hiyo namba mara ya kwanza imelia lakini haikushikwa.
Hello. Aha.
Mara ya pili naambia unavailable.
Ah.
Mnaishi pamoja?
Tunaishi pamoja lakini labda ni network mahali ameenda kidogo.
Oh, kwa hivyo alikuwa ametoka nyumbani.
Alikuwa ametoka asubuhi.
Alitoka asubuhi eh?
Yeah.
Kwa hivyo uende kama mali yuko kuna shida ya network.
Kuna shida ya network, simu yake haikuangi mteja. Yeah.
Okay, kile ambacho sielewi ni kwamba mke wako alikwambia eti huyo ni mpango wa kando wako.
Yeah. Aliniambia hiyo ni mpango wangu wa kando. Mimi nikamwambia hapana, tangu mimi nikuoe sina mpango wa kando. Ni wewe tu vile niliamua ni wewe.
Haya, shikilia hapo nimtafute tena eh?
Asante.
Okay, wacha nimtafute tena, naambiwa kwamba huenda anapatikana
Please enter your complete PIN number.
na huende ikawa labda ni shida ya network kama vile huyo shabiki anasema. Kwa hivyo wacha tumtafute tena Bi Musimbi. Okay. Itabidi nibonyeze tena kwa sababu ni kama hapatikani. Wacha nijaribu nibonyeze tena. 0 1 4 8. Haya, wacha tujaribu tumpate tena.
Please enter your complete PIN number.
Tunajaribu kumpata huyu mwanadada ambaye anaitwa Musimbi. Tusikie wasemaje, kwa sababu ni kesi ya kushangaza sana, eti mtu amepotea njia Halo,
Hello.
naongea na Msimbi Jenrick.
Eh.
Unanipata?
Nakupata.
Mimi nakupiga kutoka Radio Jambo.
Ah.
Kuna jamaa ametuma SMS hapa anasema ni kama mmekosana pale nyumbani
Ah.
na angependa labda kuelewa kilichotokea na pia kuomba msamaha. Anaitwa Michael, si unamjua?
Namjua.
Yuko hapa Michael.
Yeah.
Ongea na mke wako.
Hello my dear.
Mhm.
Hello. Hello my dear.
Eh, sema.
Nakwambiaje?
Ah.
Mimi yenyewe nimeshindwa nifanye nini tangu hiyo maneno itokee hiyo Monday. Mimi hata hii ugonjwa ninaumia kichwa ni kutokana na hiyo stress. Najua mimi sielewi nini inaendelea, na umenikasirikia tu hivyo mpaka wa leo. Kama nikupiga chakula unapiga, lakini hatukuli na amani. Kama nikulala hatulali na amani. Sasa mimi nashindwa nifanye aje? Yeah? Mimi nimeona Radio Jambo labda ndio mzazi wa karibu, nienda hapo anaweza nisaidia kunipatanisha mimi naye. Kama kuna mahali nimekukosea na kuomba msamaha. Enyewe my dear, kumbuka mimi ndiye nilikutafuta na mimi ndiye nimekuoa kama bibi wangu. Na mimi siwezi kubali kufanyia ujinga kama hiyo.
Mi madhara ulinifanyia imenifikisha mwisho. Huwezi chukua mwanamke ulete kwa nyumba, ulale na yeye kwa kitanda yangu, alafu baadaye uchukue viatu zangu umpatie aende nao.
Lakini mimi nilikuambia sikufanya hivyo my dear, sikufanya hivyo kabisa. Wewe ungekaa chini ama hiyo siku ungeshika hiyo msichana umuulize alikuwa anatafuta nani. Unaona?
Na nilikwambia siku utakubali ulifanya, ndio from there tutaanza kuongea, lakini kabla ukubali, wacha ibaki kuwa hivyo.
Nilikuambia lakini sio hivyo. Vile unafikiria sio hivyo my dear.
Okay, ebu ngoja kidogo. Jenrick.
Yes.
Unasema ati kuna mwanadada alikuja hapo kwenyu.
Okay, what happened is nilikuja kazi, akanidanganya pia yeye ameenda kazi, akaleta mwanamke saa 3 asubuhi.
Mhm.
Mi kazi yangu ni ya kurauka
Alileta mwanadada asubuhi saa 3.
saa 3, wakatoka 6 jioni, wakaenda wakarudi usiku akarudi saa 3 akahepa huyo mwanamke.
Mhm. Mm. Mhm.
Huyo mwanamke alikuwa amejua mlango, alikuwa amemuonyesha, akamfuata
Mm. Oh, akarudi akamfuata.
usiku. Sasa kurudi kumfuata, wakati nilirudi kumuuliza, kukakuwa hapo na vita nini na nini, akanidanganya hajui huyo mwanamke.
Mm.
Kesho asubuhi kuuliza, nikaambiwa huyo mwanamke alishinda hapo
Oh. Eh. Mhm.
na ndio sababu alikuwa anarudi.
Oh, kwa sababu huyu jamaa alikuwa amemuepa.
Baadaye akampea viatu zangu, akaenda akampea viatu zangu mpya sport.
Mm. Akafanya nini? Akampatia viatu zako.
Yani alitoka nazo, si inamaanisha alimpea.
Oh, alitoka nazo, ehe.
Sasa inamaanisha alimpea. So mi nimekasirika sana, nimekasirika sana juu hawezi nifanyia madharau kama hiyo.
Oh. Kwa hivyo
Alafu hiyo siku yenye analeta mwanamke akaniambia nimfulizie kwa simu yangu ati ako kazi hana lunch.
atufanya nini?
Nimfulizie kwa simu yangu ati yeye akanidanganya ako kazi
Oh. Ako kazi hana lunch, ufulize kwa simu yako.
na hana lunch. Nikamfulizia 500 nikamtumia, kumbe ako na mwanamke kwa nyumba.
Ai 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 ai.
Unanipata?
Mm.
So mi nimekasirika sana sana kabisa sana na sana juu hiyo madharau imefika mwisho, and it is not the first time.
Mm. Na majirani wote walikuambia huyo mwanamke alishinda hapo.
Okay, kuna jirani mmoja ndio mwenye aliniambia na ni mkubwa, akaniambia niulize next door kuna kijana hapo mdogo.
Mm. Mm.
Akaniuliza nimuulize, unajua wakati huo mwanamke alikuja kubisha mlango, nobody opened juu hakuna mtu alikuwa anamjua.
Mm.
Kati yako ka kijana jirani ndio kalienda kufungua. Wakati nilimuuliza aliniambia nilimfungulia juu alishinda kwa nyumba yangu.
Mm.
So inaniuma sana, inaniuma sana.
Okay, Bwana Michael.
Nakusikia.
Unajua wanaume huwa tunajifanya wajanja lakini ujanja wetu huwa inaisha wakati mwanamke anafanya uchunguzi wake na inabanika ukweli wa mambo. Kwa sababu nikisikia vile unanieleza na vile mke wako anaeleza, nafikiri kwamba mke wako anasema ukweli. Mm. Wewe yako ni ya kujaribu kutunga story.
Lakini
Kwa sababu nimekuuliza vizuri sana.
Lakini
There is no way eti mtu ambaye amepotea anaweza gonga mlango eti alafu mke wako aamue tu huyo ni mpango wa kando. There must be something. Na ndio maana tumeongea naye na tayari ameeleza kwamba kumbe huyu mwanamke alishinda kwako, alafu wakati unamzindikisha ukamtupa mahali, ukarudi nyumbani, yule mwanamke labda kukasirika akakufuata, mkaanza ugomvi hapo nje, na ndio mke wako akafanya uchunguzi na akagundua kwamba kumbe huyu mwanamke alikuwa kwako hata mchana.
Sio mwanamke, hata mimi sikuongea naye, sikugombana naye. Mwanamke wangu ndiye aligombana naye.
Haya.
Na mimi niliambia mwanamke wangu.
Yes, Jenrick,
Gidi. Unaona, nilikwambia, unaona wakati atakubali ni ukweli alileta mwanamke akashinda na yeye na aombe msamaha, I'll accept.
Mimi niliambia mwanamke wangu.
Lakini kama bado anakataa, wacha ibaki kuwa vile iko hivyo.
Ibaki hivyo kama bado anakataa, eh?
Wakati atajua ni ukweli alinikosea, tutaanzia hapo. Lakini kama bado anakataa, wacha ibaki kuwa vile iko hivyo.
Haya, umesikia Bwana Michael? Wakati utasema ukweli basi huenda mke wako atakusamehe, lakini kama ni vile story yako umeshikilia story yako, basi anasema hakuna msamaha. Wasemaje hapo?
Lakini najua mimi siwezi sema juu mimi nasema ile kitu iko juu hiyo mtu mimi simjui. Na mimi nimemwambia alete ule mtu alimwambia alione huyo msichana akishinda hapa hivi.
Gidi. Hiyo nini, mahali penye tunaishi kuna gate na inafungwa. Wakati huo mwanamke after yeye kuingia after 10 minutes, mwanamke akakuja akabisha sana hiyo mlango
Ya nje, ile ya main gate ya ploti.
ya main gate. Wakati alifunguliwa alikuja direct to my door na alipita milango mbili.
Alikuja direct kwa nyumba yako ndani ya ploti sasa.
Exactly. Na alipita milango miwili. So mi ujinga yangu haikuwa ati nimfuatilie mwanamke nimuulize unataka nini, hapana. Mi niliuliza tu hao wengine mnamjua, wakaniambia aliingia akiita Mike. Unanipata? So wakati niliuliza hakutaka kunisikiza, kukakuwa na ugomvi, vita nini na nini. Mi hata sitaki story mingi na yeye. Mi wakati tu atakubali ni ukweli alileta mwanamke na alinikosea, tutaanzia hapo. Lakini kama bado anakataa hajui, itabaki kuwa hivyo.
Haya Mike.
Yeah, nakusikiza.
Haya, jukumu ni lako sasa. Mimi nimejaribu kadri uwezo wangu. Mke wako anasema until useme ukweli basi mambo itakuwa shwari, lakini kama bado unashikilia story yako basi sahau msamaha. Hivyo namesema.
Lakini mimi ningemwambia ile kitu mimi najua. Mimi hiyo mwanamke simjui kusema ukweli. Na wale majirani wamemwambia, nimemwambia, nimempombeleza alete hao majirani tukae chini. Aseme huyu alisema, huyu ndiye alisema, na mimi niulize kabisa, uko shwari, uliona huyo msichana, ulimuona kabisa? Mbona nimuulize, mbona unataka kuniharibia nyumba yangu?
Gidi. Unajua mwanamke mwingine utasema anataka kuharibia ndoa, lakini mtoto wa class 6 anakuambia nilimfungulia mlango sababu alishinda kwako. Mtoto anaweza danganya?
Ni ngumu watoto kudanganya, ni ngumu.
Jirani na huyu mwingine atasema ni uongo, lakini mtoto aliniambia nilifungua gate juu alishinda kwako. Mpaka akaniambia masaa from 9 to 6, juu anajua mimi nafika 6:10 6:20. Nilikasirika sana na bado inaniuma sana na sioni wakati tu atakubali aniambie yenyewe ni, na si mara ya kwanza ashawahi niletea tena mwanamke.
Haya, Bwana Mike.
Yeah.
The ball is in your court. Mimi nataka kumaliza patanisho. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako tukimalizia?
Mimi ile kitu nakwambia my dear, mimi huyo mwanamke simjui, tafadhali nakuomba tu unisikie. Mimi nakwambia ukweli. Mimi hakuna ukweli mwingine ndakwambia. Huyo mwanamke simjui, na kama unataka ukweli, heri uite hao majirani walikuambia, mpaka huyu mtoto mpaka nani wakuje tukae chini kwa nyumba. Watuambie kama alikuwa hapo na alikuwa hapo. Na kama hiyo siku mngezuia mwanamke asiende, ndio tungejua ukweli. Unaona? Lakini kwa saa hii mimi siwezi jua, yani sijui nitakwambia aje. Juu siwezi kuambia ni wangu na simjui mtu, simjui mimi kabisa, kusema tu ukweli na kuomba. Wewe tuendelee na maisha yetu kama kawaida. Wacha mambo ya kunikasirikia kwa nyumba. Nini naona hata sasa mimi ni mgonjwa. Nagonjeka juu ya hiyo stress, si ati ni mambo mengine. Tafadhali nakuomba.
Haya, mama Musimbi, wewe maneno ya mwisho. Jenrick, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mzee?
Mimi sina la kusema, wakati atakubali alinikosea na alileta mwanamke, tutaanzia hapo. Na kama bado anakataa, juu it's not the first time, wakati mwingine alileta mimi mwenyewe nikampata kwa nyumba.
So wakati tu atakubali alinikosea na akubali alinikosea na aombe msamaha, tutaanzia hapo. Na kama bado anakataa, wacha ibaki kuwa vile iko hivi.
Okay. Haya, nimemaliza kesi, imeshindikana. Mke nani Jendrick ameshikilia hadi utakapomwambia ukweli, lakini wewe pia umeshikilia, huo ndio ukweli wako bwana Michael. Kwa hivyo kwa mengi zaidi, wacha nipatie wana jambo nafasi waweze kutoa ushauri eh?
Sawa.
Haya, asanteni sana na poleni sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia pale. Uende kawa labda bwana Michael ana apply hii rule ya wanaume, mara nyingi huwa anasema deny, deny, deny. Mke dada ako na information, ako na details, hata namwambia mpaka time. Alisema kuanzia saa 12 hadi mwendo wa saa 10, no, kuanzia saa 3 hadi mwendo wa saa 12 jioni. Ako na all the details. Mwanamume naye anasema ya Juma na mke kama huyo. Deny, deny, deny. Namba ya simu ni 020 44 45 975. Hebu tuzungumze baada ya saa 3 tafadhali.